Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pato naitwa Brenda Chuma Crazy. Lakini vile nilikuwa Nairobi, nilienda kwa kanisa fulani huko Deliverance. Karibu pastor nibadilishe jina lakini nikakataa. Lakini watu wenye wa Nairobi kweli wanaumia. Unajua nilienda kwa hiyo kanisa, vile nilikuwa natoka hivi, huyo pastor akanifuata. Alikuwa anataka tubadilishe namba, nikamwambia we, I'm married to Jesus Christ. Okay, kwetu tuko wasichana watano na tuko na wavulana wawili. So wasichana wetu wanne walienda Saudi Arabia kutafuta kazi. Watarudi 2025 na pesa mingi. Alafu kijana wetu mmoja anafanya kazi Nakuru ya watchman hapo hotel Naku Praise. Anapikanga madriver wa Creative wenye wanaingia kwa hoteli kama hawajavaa mask, wenye wanataka kuleta corona. Si vizuri. Mvulana wetu mwingine ako tu nyumbani, kazi yake ni kuoa wasichana, alafu kupika wasichana wenyewe mimba, na alafu anawatambo. Alafu tena anaongojanga wampigie simu saa 7 za usiku, aende apike mwizi mwenye wameshika. Unajua ni masculine, he's so masculine. Pastor, pastor, nimekumbuka kitu, wacha nipikie mtu nyumbani ni confirm. Pram Kash, unaongea aje kama mgonjwa? Nilikuwa nasema hiyo chai yenye iko kwa thermos yenye wameandika Sunda Best, msijaribu kugusa hiyo chai. Yaani Brenda, ukapika chai thermos zote mbili ya Sunda Best na hii ingine ndogo kwa plus kwa birika. Afu ukakunywa tu yote. Aki please ngojeni nimalize tu kuponga na oh boy. Juu ni emergency. He's trying to break my heart while in church. Mi Brenda, kitu yenye inaniuma si kunimalizia mimi chai, si kunimalizia chai. Kitu yenye inaniuma, nimepakisha ukali jana jioni, nitakunywa chai asubuhi. Unachukua Brenda ukakula yote. Ah, hello.
Kama ni Brenda mwambie tuendelee kukulanga mioko zangu mpaka siku nye nitakufa njaa.
Chaneti, si nilikuwekea vitu zako kwa lunchbox na alafu panya ikakula. Ai. Ai, Brenda, yaani ulikula mpaka mioko ya mtoto. Au umeenda kwa kanisa. Brenda, umeenda kwa kanisa. Baada ya kufanya mashambulizi hapa nyumbani. Wasichana, Brenda, wasichana wakulingi sana mama. Pramwell, you are a worst woman in the community. Can we continue? Kama kawaida niko na hapa mbio, nilikuwa nataka niwaimbie. Msikize message, msisikize sauti. Allow me baby look at you kitoko, Katarina.